Masuala ya siasa, uchumi, kijamii na mada kuu ya siku. Leo hii tunakutana tukizungumzia ujasiriamali na teknohama. Nitakuwa mgeni wangu kutoka University of Dar es Salaam, nazungumzia dadangu Hadija Mbambati, yeye anatokea katika taasisi ya UDICT. Atatuambia UDICT ni kitu gani na kwa nini tuko hapa tunazungumza juu ya mambo haya. Yeye ni mhadhiri mwandamizi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika taasisi ya UDICT. Atatuambia UDICT ni kitu gani, hilo litakuwa swali la kwanza. Lakini kumbuka mpenzi mtazamaji, utakuwa sehemu ya kipindi hiki kwa kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi, na baadaye utaweza kuzungumza na sisi hapa kuchangiana ambayo tutazungumza. Kumbuka kipindi kitakoma itakapofika hapo saa 2 kasoro dakika 5 ndio utakuwa mwisho wa kipindi. Ninaitwa Albert Kilala, The King, pamoja na mgeni wangu nakaribisha sana tuwe pamoja mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Hadija, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Tunazungumzia leo kitu inaitwa UDICT ama ujasiriamali pamoja na teknolojia. Hebu tufafanulie wapenzi watazamaji wa asubuhi ya leo ambao wanafuatia kipindi hiki, wanataka kufahamu tunapozungumzia ujasiriamali pamoja na teknolojia, yani teknohama. Unataka kufahamu hivi vinakwendaje sasa? Kuna ujasiriamali, kuna teknohama ni kitu gani? Lakini kwanza kabisa anza kutuambia UDICT ni nini? Karibu.
Asante. UDICT ni UDSM ICT Incubator. Ni organization ambayo inahusika na kuandaa vijana katika ujasiriamali, lakini tunadili zaidi na teknohama. Hapa tunawatafuta vijana ambao wana mawazo yao ya biashara. Kwa hiyo tunawaita, tunaandaa event, tunawaeleza kwamba ujasiriamali katika ICT ni nini, na tunawapa fomu maalum kwamba waende kujaza wakafikirie, wanakuwa wanajiorganize katika makundi ya watu watano watano, wanatuletea yale mawazo ya biashara, tunayachambua. Tutakaoona ambao mawazo yao ni endelevu, tunawaita, tunaanza kuwapa coaching na training mbalimbali mpaka wanafikia kuanzisha makampuni yao wenyewe.
Umezungumzia vijana hapa. Hebu mfafanulie vijana wanaofuatia kipindi hivi sasa, ama wazazi wanaofuatia vijana kipindi hiki, wana vijana nyumbani na vijana hawa inawezekana kuwa na mawazo ya kibiashara.
Yeah.
Nisaidie, vijana hawa ni wepi unaozungumzia? Ni wale wamemaliza chuo kikuu ama wamemaliza vyuo vya kati ama wamemaliza shule ya msingi ama ni vijana gani ambao unawalenga hasa katika UDICT? Karibu.
Asante. Vijana tumeanza na vijana kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hapa tunaongelea vijana ambao wale wanaanza kujiunga mwaka wa kwanza hadi kwa wale ambao wanasoma miaka 4 hadi wa mwaka wa 4. Kwa hiyo tunawaandaa vijana kiasi kwamba wanapokuwa wanamaliza chuo wasiwe tena na mawazo ya kuhangaika kutafuta kuajiriwa. Kwa hiyo wanapotoka pale wanakuwa tayari wazo lao la biashara limeshakamilika na wameshalifanyia kazi. Kuna wengine wanaondoka pale tayari wameshafungua na makampuni. Kwa hiyo wanapotoka pale wanakuwa tayari wanaenda kuanzisha makampuni yao na kuwapatia ajira vijana wenzao. Kwa hiyo hapa lengo letu hasa ni kuwasaidia wale vijana wanapomaliza chuo wawe tayari wana kitu cha kufanya tofauti na kutegemea kuajiriwa.
Aha. Tukizungumzia masuala ya vijana ama tukizungumzia UDICT, ningependa kufahamu hii UDICT imeanza lini na mpaka sasa imefanikiwa kiasi gani?
UDICT ili wazo lilianza mwaka 2008, lakini tulianza kuimplement effectively mwaka 2010.
Ndio.
Kwa hiyo toka mwaka 2010 tulikuwa tukitoa intake mbalimbali za wanafunzi, na mpaka sasa hivi tunavyoongea kuna wanafunzi wetu ambao wameshaanzisha makampuni. Tuna kampuni moja linaitwa Ecolet. Hili ni kampuni ambalo linashughulika na kuandaa program za vikaragosi hivi vikatuni kwa ajili ya watoto na kuuza.
Katuni.
Tuna kampuni nyingine ambayo inaitwa Smart Exam. Hii inashughulika na huduma za elimu kwa njia ya mitandao. Na tuna kampuni nyingine ambayo inaitwa ICT Park ambayo hii inahusika na kuandaa solution kwa mitandao, yani mfano software za antivirus na vitu vingine. Kwa hiyo tunazo kampuni hizo na pia tunazo nyingi ambazo zinaendelea kuibuka.
Aha. Kwa hiyo hizo kampuni ulizotaja ni mazao ya UDICT.
Ni mazao ya UDICT ya.
Je, hawa wanafunzi ambao wamesha makampuni tayari wameshatoka kwenye vyuo bado wangali chuo na wanasoma?
Aha, hawa hapa wameshatoka katika chuo, lakini bado tunaendelea kuwapa training, na mfano kama tunapata chance ya kuhudhuria kwenye maonyesho, mfano maonyesho ya Sabasaba tulialikwa, kwa hiyo tunawaita wanaenda nao kuonyesha bidhaa zao.
wanapata wateja. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwasaidia hata kama wameshamaliza chuo.
Okay, vijana wa Kitanzania si wale tu wanaosoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kuna vijana ambao wanasoma vyuo vikuu nje ya chuo cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Je, wale ambao hawako Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanasaidika vipi kupitia hii UDICT?
Kwa kweli hawa ambao wapo nje ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam bado hatujaanzisha program na wao, lakini tupo katika mchakato huo wa kuenda na vyuo vingine pia. Tumeshaanza kuandaa maproposal kwa sababu tunapata funds. Kwa hiyo tutakapopata funds za kutosha tutaweza kuinvolve na vyuo vingine, lakini kwa sasa tumeanza na University of Dar es Salaam.
Okay, mpenzi mtazamaji unafuatia kipindi, tunazungumzia hapa leo ujasiriamali na teknolojia, ndio mada ambayo iko mezani ambayo sasa unatakiwa kuifuatilia, ujikite na kufikiria juu ya hilo. Tunazungumzia namna gani vijana ambao wamejiunga Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanawezeshwa kuwa na mawazo endelevu, mawazo ambayo mwisho wa siku yakazaa, niliambiwa nisitumie neno mwisho wa siku, mwishowe yatazaa niseme makampuni ama biashara, kitu ambacho kitawafanya vijana wetu waweze kupata ajira. Kumbuka tatizo kubwa la nchi yetu na nchi zote duniani ni ajira kwa vijana. Na hapa tunaangalia namna gani vijana wanapewa nafasi ya kufikiria, kuweka wazo wao mezani na baadaye kuwezeshwa na hatimaye kufanya iwe sehemu ya ajira kwao. Lakini swali langu hapa linakuja hivi, hawa wanafunzi wanaanza vipi? Wanapata vipi taarifa juu ya UDICT? Vijana wanapata vipi taarifa wakishakuwa chuoni? Wanapata vipi taarifa na kuweza kuanza kujishughulisha ama kujiingiza katika hii swala zima la ujasiriamali na teknolojia? Karibu.
Asante, nashukuru. Kwa tunapokuwa tunafungua chuo ile wiki ya kwanza huwa tunaandaa event ambalo tamasha ambalo huwa tunaweka matangazo katika hostel na chuo, kuzunguka maeneo ya chuo.
Ndio. Tamasha.
Kwa hiyo wale ambao wanabahatika kuona yale matangazo wanapokuja ndio tunawaelezea kuhusu UDICT. Na pia tunatumia sana hawa viongozi wa madarasa ambao tunawaambia wakifika madarasani kwao pia wawatangazie hawa wanafunzi. Na pia sisi wenyewe coaching tunatumia na walimu, tunapoingia madarasani kuwafundisha watoto wetu, tunawaeleza kwamba kuna kitu kama hichi ambayo kinaweza kuwasaidia. Hivyo ndio wanavyoweza kupata taarifa.
Mimi nadhani ilikuwa ni rahisi sana, ilikuwa ni rahisi sana ama ni bado ni rahisi sana kuwapata hawa vijana ambao, kwa sababu nyinyi mpo pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, pale kuna namna ya kuwasiliana nao, kuna namna ya kuwafikia, kuna namna ya kukaa nao na kuwafundisha juu ya kuanzisha wazo la biashara ya ujasiriamali na teknolojia. Sababu gani ambayo imefanya ufike hapa Channel 10? Unazungumza na watu ambao hawapo tena University of Dar es Salaam, kuna wako kwenye vyuo vingine tofauti, kuna watu wako mikoani, kuna watu wako vijijini wanafuatilia kipindi hiki hivi sasa. Unakuja hapa kuambia nini watazamaji?
Aha. Hapa tumekuja kuambia watazamaji kwa sababu hawa wanafunzi ambao tuna wanafunzi wa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunajua wana saizi wapo likizo.
Ndio.
Kwa hiyo wale ambao wanatarajia kujiunga kama watakuwa wanasikiza hiki kipindi, maanake watakapokuja chuo watajua kwamba kumbe kuna kitu kama hiki na wanaweza kufuatilia. Tunapatikana kwa ICT Kijitonyama. Kwa hiyo watakapofika pale tunawakaribisha ili waje kuelewa zaidi kuhusu UDICT, na tutakapofungua chuo wiki ya kwanza pia tutakuwa tuna tamasha kwa ajili ya kuwaelimisha zaidi, kuwavutia na kuwaeleza umuhimu wa kujiunga katika UDICT na kuwa na mawazo ya kibiashara kuliko kutegemea kuajiriwa baada ya kumaliza chuo. Na pia hapa tunazungumza hapa Channel 10 ili na wadau wengine wapate kujua, kwa sababu hatufanyi kazi sisi UDICT kama UDICT. Tuna wadau wengine ambao tunashirikiana nao. Kwa hiyo pia wanapaswa kujua kwamba tunafanya kitu gani ili waweze kutusaidia, kwa sababu tunahitaji funds ili tuweze kuwafikia wanafunzi wengi zaidi. Kwa sasa hivi hizi intake tunazotoa ni kama wanafunzi 20, yani kama magrupu matano. Kwa hiyo tuna malengo ya kutoa wanafunzi wengi zaidi ili tuwawezeshe wapate mawazo yao ya biashara, kwa sababu wakiwa na mawazo ya biashara yale inabidi tuyape fund ili mpaka kufikia kwenye level ya kuanzisha kampuni, maanake tunawapa fund. Kwa kama tuna fund kidogo, kwa hiyo hatutaweza kuproduce watu wengi. Kwa hiyo pia tunaomba mashirika mbalimbali na watu binafsi waweze kutusaidia.